Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina wananiita Meshack. Hapa nilipo nipo na mchungaji Kevin Wambura ambaye anafanyika baraka sana kwa wakazi wa Morogoro, kwa mji wa Morogoro. Nipo naye sasa hivi. Wachungaji wamekuwa wakipigana vita wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa akihubiri nikasikia hiyo kitu. No, naomba tuanzie hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Meshack, Bwana asifiwe.
Habari ya Morogoro?
Habari Morogoro salama, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Huduma?
Huduma inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu sana.
Ndio. Tuanzie hapa. Sasa hivi umesema kwamba wachungaji wamekuwa wakipigana vita wenyewe kwa wenyewe, nani aangushwe, nani amwangushe mwenzie, nani awe juu kuliko mwenzake, na sio kukemea mapepo, sio, yani ielezee kiundani pia.
Kile kinachoendelea sasa hivi sio hapa tu, ni ulimwenguni mote. Sasa hivi tumekuwa na mambo yanayoendelea sana, na nafikiri huu ni mpango wa shetani ambao unaendelea sana. Sasa hivi kumekuwa wahubiri wamekuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, na hii imekuwa ikijitokeza sana. Wakati mwingine unaona kwenye mitandao, wakati mwingine unaona mahali pengi tu unasikia hivi vitu vikiwa vinaendelea. Na huu sio mpango wa kimungu, huu ni mpango wa adui. Huu sio mpango wa Mungu kabisa. Yaani adui sasa hivi anachokifanya au shetani anachokifanya, anataka kuwagongesha wahubiri, kugongesha watumishi wa Mungu. Na wakishagongana hawa watumishi wa Mungu, ina maana kusudi la Mungu halitatendeka, kusudi la Mungu halitatimia katika dunia. Sasa kile kitu shetani anachokifanya sasa hivi, unakuta ibada, for instance, una watu wengi, una watu 1000, una watu 2000, au una watu 100, au una watu basi tuseme 50. Hawa watu ni wengi. Unajua mtu anapoamua kuacha muda wake na kuja kukaa kukusikiliza, ni vizuri ukampa jambo zuri. Ni vizuri ukatengeneza jambo zuri la kimungu ukampa yule mtu. Kwa sababu hapana, kwa sababu lengo la yule mtu kutoka nyumbani kwake kuja kwako ni kusikia neno la Mungu na si kusikia wewe ukimpiga mtu mwingine.
Sio uanze kupiga jungu.
Umeelewa kinazungumza? Yaani maana yake mtu anatoka nyumbani kwake anataka kuja kusikia Mungu anaongea nini kuhusiana na maisha yake. Lakini sasa anapofika kwenye plateau, anapofika kanisani, anasikia sasa mahubiri yanayoendelea si tena ya kwamba Mungu anasema nini kuhusiana na maisha yake. Lakini sasa ni mhubiri anaongea kuhusiana na mahubiri mwingine, ni mhubiri anaongea kuhusiana na serikali, ni mhubiri anaongea kuhusiana na mambo ya siasa, sijui kama unaelewa kinazungumza. Sasa unakuta washirika wetu wengi sana wanachanganyikiwa. Washirika wetu wengi sana wengine wanaanza kupokea hiyo roho. Na akija kanisa lingine ambalo halimpigi mtumishi yoyote, aliongei kuhusiana na mambo ya siasa, aliongei, anaona kama siku hiyo hajaenda kanisani kabisa. Sasa maana tayari washirika wa namna hiyo wameshatengenezwa. Yaani mshirika anataka kuja kusikia, akifika kwenye kanisa aje asikie ya kwamba kuna huyu mhubiri 1 2 3 4, ndo ainue mikono aseme amina.
Ukienda hivi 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 hivi.
Ukienda hivi kwamba kusema neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi, acha dhambi, acha zinaa, acha vitu hivi, acha ulevi, acha fitina, acha uchawi, acha nini, hapo unaona washirika wote wametulia. Lakini ukishaanza kusikia mhubiri anaanza kupiga hichi, anapiga mafuta, anapiga hichi, basi unaona watu wameinua mikono juu wanasema amina. Kwa hiyo unakuta ukiangalia vizuri kwa jicho la pili pale, unakuta tayari watu wanatoka kwenye lile kusudi la Mungu. Unajua kile kitu ambacho kiko Meshack, tutawafundisha watu neno la Mungu. Maana Biblia inasema watu wanafaa kuijua kweli ya kimungu. Sasa yaani ile kweli ya kimungu inapoingia ndani yao inawafanya wale watu wawe huru. Unanielewa? Sasa wakati mwingine kuliko hata kama una uchungu na mhubiri fulani, hata kama una uchungu na jambo fulani, usiliingize kwenye madhabahu, kwa sababu wale watu wamekuja ili kusikia unawanyosha vipi. Ujue kabisa kwamba Meshack, sisi watumishi wa Mungu mara nyingi sana Mungu ametuweka katika dunia, kazi yetu sisi ni kuwaonya watu, kuwarekebisha watu, kuwafanya watu wakae katika system nzuri ya kimungu. Na maana unasikia Biblia inasema kwamba kuna wakati Yesu alikuwa akimpendeza Mungu, akipendeza na wanadamu. Maana mtu yote ambaye anakaa kwenye kusudi la Mungu atampendeza Mungu, atawapendeza na wanadamu. Sasa hilo ndio kusudi letu sisi kama watumishi, kuwatengeneza watu wampendeze Mungu, wawapendeze na wanadamu wengine.
Najua interview hii wameangalia wachungaji na baadhi ya washirika ambao wanaenda kwenye makanisa hayo na wamekuwa wakisikia majungu huwa yakipigwa hivi na hivi, wanasema kabisa pastor, unaongea ni ukweli kabisa. Unawaambia nini?
Mimi nafikiri kuna jambo la msingi sana. Kuna jambo la msingi sana la kujifunza.
Nilikuwa naongea pale kanisani, na nilikuwa naongea na watu wengine pia, nikawa nawaambia ya kwamba hii dunia sasa hivi inapoelekea watu wanamhitaji Mungu sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu zamani tulikuwa tunaona mambo mengi ya kimungu yalikuwa yanaendelea. Mambo mengi tulikuwa tunaona injili zikiwa zinahubiriwa sana zamani. Miaka ambayo sisi hata sisi tuliokoka au mimi niliokoka, bahati nzuri mimi sijawahi kupitia kwenye mambo haya ya dunia. Mimi nilikuta familia yetu ikiwa imeokoka na nikalelewa katika familia ya watu waliookoka. Lakini katika zamani tulikuwa tunaona mikutano mingi ilikuwa inafanyika. Na mimi nilikuwa mhudhuriaji mzuri wa mikutano. Watumishi wa Mungu wengi wakubwa ambao sasa hivi wengine wapo wengine hawapo, walikuwa wakifanya mikutano, tulikuwa tunahudhuria kwenye mikutano na tunasikia kubadilika. Lakini sasa hivi ile nguvu ni kama imesizi. Ile nguvu ni kama inaisha. Na hilo ndio kusudi ambalo sisi sasa tunalisahau kama watumishi wa Mungu. Kwa nini nasema hilo linakwisha? Hilo linakwisha kwa sababu injili hata ya ndani kwenye makanisa inaenda ikibadilika. Unanielewa? Injili hata ya ndani inaendelea kubadilika. Maanake haileti ule uhalisia wa injili ambao tulikuwa tumeuzoea zamani. Uhalisia wa injili ambao tulikuwa tumeuzoea zamani, tulikuwa tunasikia dhambi zikikemewa hadharani tukiwa makanisani. Zamani ilikuwa system, kulikuwa na system nyingi za kurekebisha vijana. Ndio maana ukiona watumishi wengi ambao walikuja kutoka zamani, yani wale ambao waliokoka muda mrefu sana, utaona kuna kitu cha kimungu kiko ndani yao. Utaona pia wanaogopa ogopa dhambi. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu ya vile vitu ambavyo wazee wetu wa zamani katika injili walivi impact katika maisha yetu.
Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa kwanza ulisema bwana nani, kuokoka sasa hivi imekuwa ni fashion. Yaani mtu ukisema Bwana Yesu asifiwe sasa hivi imekuwa ni kawaida kama fashion.
Sio miaka ile ya nyuma. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaogopa kusema wameokoka. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaogopa kusema Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo. Watu walikuwa wanaogopa kusema hivyo. Zamani kulikuwa si kuogopa. Zamani watu walikuwa wanaona aibu kusema hivyo. Lakini sasa hivi mtu kusema ameokoka ni fashion. Yaani anajua, wengine anaweza akajua neno kuokoka linaweza likanisaidia kuficha maovu yangu. Neno kuokoka linaweza likanisaidia kuficha vitu vyangu. That's why unakuta mtu ameokoka lakini ni mchawi. Mtu ameokoka lakini bado anaenda kwa waganga. Mtu ameokoka lakini bado ana vimbwanga kibao. Kwa hiyo hii kuokoka sasa hivi imekuwa ni kama fashion. Kusema Bwana Yesu asifiwe imekuwa kama fashion. Sio kama zamani. Ulikuwa ukimkuta mtu akisema Bwana Yesu asifiwe, manake huyu ana nguvu ya kumkiri Kristo popote pale. Lakini sasa hivi mtu anaweza kusema Bwana Yesu asifiwe na hana nguvu ya kumkiri Kristo popote pale. Ndio maana sasa unakuta hii kuokoka sasa hivi imekuwa ni kama fashion. Na ndio maana Bible inasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa matunda yao. Kumbuka si kwa matendo.
Unaweza ukawa umeokoka na bado mapepo yakakushambulia, uliongea hivi.
Yaani hiyo tunakutana nayo sana. Ukisoma katika Biblia vizuri, kitabu cha
Tena nakumbuka ukasema kwamba hata nyewe wachungaji inatakiwa washirika wao wanaombea sana ili msije kuanguka, wasione raha tu nyewe mnapokuwa mkikemea mapepo na kadhalika.
Yes. Kwa mfano mimi wanawaambia pale kanisani kwamba ninasimama hapa leo labda mnaona kile kitu ninachokifanya, mnamshukuru Mungu kwa kile kitu ninachokifanya. Lakini nyinyi mnatakiwa muombe ili mimi nisije nikakengeuka kwa namna yoyote ile. Unanielewa? Ya sasa unapoona kwamba Mungu amekupatia mchungaji, Mungu amekupatia mhubiri, Mungu amekupatia nabii, Mungu amekupatia mtume ambaye kuna hizi system ambazo zinaendelea. Mungu kweli anaweza akakupatia nabii wa maisha yako, anaweza akakupatia mtume wa kuyaongoza pia maisha yako. Kuna wengine hawana mchungaji lakini wanaongozwa na mtume. Kuna wengine hawana mchungaji lakini wanaongozwa na nabii. Kuna wengine hawana mchungaji. Sasa hivi watu pia wanahitaji kuchungwa vile vile. Lazima tuelewe kwamba watu wanahitaji kuchungwa, maana wanahitaji mchungaji, na mchungaji ndio mwenye nguvu ya kuchunga kondoo. Sasa ukiona kabisa uko na mchungaji mzuri, ni vizuri ukamwombea. Ni vizuri kama vile sisi tunavyowaombea, na ni vizuri pia washirika wakaamua kuwaombea wachungaji. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Meshak, unapoona kwa mfano, nimekutana na mambo mengi sana. Kwa mfano, mtu amekutana na wewe na akakutana na wewe, au usiku ameona maono ya kwako, labda ameona Meshaki anakunywa kamvinyo kidogo, badala ya kukuombea anakwenda kutafuta kundi la maombi na maombezi lingine. Jamani, tunaomba tumuombee mtumishi Meshaki, siku hizi ameanguka, ameanza kunywa pombe. Sasa ile sio kumsaidia Meshaki, ile ni kumtangaza Meshaki.
Sasa hii imekuwepo sana sasa hivi katika makanisa. Unapoona mtu ameenda vibaya, maanake ni Mungu amekusudia kukuonesha wewe, kwa sababu anajua una kifua cha kumwombea huyo mtu. Ni vizuri ukapiga magoti na ukaanza kumwombea, lakini kutoka pale kwenda kumwambia mtu mwingine kwamba aisee, nimemwona fulani anafanya 1 2 3, yule naye ana mwenzake atamwambia, yule naye ana mwenzake atamwambia. Mwisho wa siku unafika kanisa zima limejua uovu wa mtu fulani, na yule mtu niambie hapo, tunamjenga kiroho au ndo tunamuua? Maanake akishaona kwamba kila mahali ni anaongelewa, ataondoka kanisani na ataona aibu, na mwisho wa siku tutamkuta amerudi kwenye mambo maovu. Sasa tunapoona maovu ya mtu mwingine, ni vizuri tukapiga magoti kumwombea au tukamuita tukamuonya. Hivyo ndivyo maandiko yanavyozungumza. Hivyo ndivyo kusudi la Mungu. Hilo ndio pendo la kimungu. Turudishane hivyo kwa hiyo staili. Lakini unapoona mtu amefanya kitu na unaanza kumtangaza, unapoona mhubiri fulani kafanya mistake fulani. Unajua na sisi hii Wakristo ndio inatuchanganya sana, kwa sababu Wakristo tukionaga kitu mhubiri amekifanya tunakipost kwenye mitandao. Unajua kule kwenye mitandao watu wengi huwa wanaona. Anaona aliyeokoka na anaona ambaye hajaokoka. Kuna mwingine ataona hiyo kitu kwenye mtandao atasema hii kuokoka hakuna kitu. Siwezi kuokoka kukutana na mambo kama haya. Kumbe unakuta anayefanya jambo hilo ni mtu mmoja tu. Lakini kwa sababu watu tuliokoka hatunaga vifua vya kuficha siri wakati mwingine, vya kusaidiana. Yaani ukiona tu, yani kila mtu sasa hivi amekaa anaangalia namna hii. Nani atafanya mistake?
Nani atajikwaa?
Nani atajukwaa tumpost? Nani atajukwaa tuanze kumgonga? Nani atajukwaa tuanze kwenda naye tu? Sijui kama unanielewa. Sasa unakuta hii mara nyingi inaleta mkanganyiko hapa katikati wa ajabu sana. Ya, nataka tu kuwahasa watu wote ambao wananiangalia. Kwanza tuwaheshimu watumishi wa Mungu. Heshimu mtumishi wa Mungu kwa umri wake. Mimi ni Kevin. Sawa sawa, nina watu wengi wamenitangulia katika huduma. Nina watumishi wengi wamenitangulia. Hakuna siku mimi nitahubiri kuliko wazee wangu. Hata kama kuna mzee atakaa tu namna hii na ashike maiki, wala atembei tembei, amesimama tu hivi kwenye madhabahu akiwa anahubiri, amekaa na kale kamaiki, maana yake huyo amenitangulia kihuduma. Siwezi nikaja nikasema yule hana upako. Siwezi nikaja nikasema yule hana neema. Lazima ifike wakati wachungaji, watumishi wa Mungu ambao sisi ambao ni vijana, sisi ambao ni wadogo, tuheshimu watumishi wa Mungu waliotangulia. Sio tu kwa sababu yule ni role model wangu, ninaenda kama vile yeye anavyokwenda na hao wengine tukawasahau. Hapana. Mimi nina baba yangu wa kiroho anaitwa Bishop Pius Mwiru. Siwezi kusema yeah, from Kenya.
From Kenya.
Yeye ni baba yangu, mimi ninamheshimu. Lakini nina watu wengi wamenilea pia. Nina watu wengi ambao pia walisimama na mimi katika huduma. Nina watu wengi walinifundisha mambo ya huduma. Siwezi kuwadharau wale. Nilikuwa nikiwa pia nawasikia watumishi wengine wakiwa wanahubiri kwenye makanisa. Wengine nimewasikia kwenye media, wengine nimewasikia kwenye maredio, na unasikia kabisa ana neno la kuyagusa maisha yako. Ana neno kabisa la kukuongoza kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuna watumishi wengi wa Mungu ambao pia lazima tuwaheshimu kwenye hii nchi. Kila mzee wetu, kila mzee Korola waliondoka, hao ni wa kuheshimika. Wakina mzee Kakobe hao wamebaki, ni wa kuheshimu. Wakina mzee Lazaro wako Moshi, hao ni wote ni wa kuheshimu hawa mzee.
Kina Gwajima.
Wakina Gwajima, hao wote ni wazee ambao wanafaa kuheshimika. Wako wengi, wengine wamejificha, wako Mbeya huko. Na naelewa kinazungumza. Wako wengi, wako kina Mwakibolo, hao wengi wamefanya huduma miaka mingi sana. Na hao lazima tukubali kuonesha heshima yao. Wakina mzee Mwingira, hao ni wamefanya huduma hii miaka mingi, wamehubiri injili. Wakina mzee Maboya, hao ndo wameleta uamsho kwenye nchi hii. Lazima ifike mahali tuwaheshimu hawa wazee. Hata kama kuna upepo fulani ambao unajaribu kupita pita, ambao ulipita pita ukatuonesha wazee wengine wako upande huu, wengine wako upande huu, lakini sisi kama vijana tusipelekwe na huo upepo. Unajua, unapoona mara nyingi sana unapoona wakubwa wanalimana, weka pembeni. Unaelewa nazungumza? Sisi kama vijana hatutakiwi sana kupita hapo kuanza kushadidia kwanza, no, no, no. Kwa sababu tunawahitaji hao wazee, sio leo tu, hata kesho bado tunawahitaji. Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee hujua amekwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo manake sisi katika ministry, ili tuendelee kukua, tuendelee kuongezeka, tuendelee kuwa na hekima zaidi, tunahitaji kuona tukiishi kama wazee. Unaona hawa wazee, unaona wote wana mahuduma makubwa, unaona wote wana makanisa makubwa, na makanisa yao yote yametulia. Umeelewa? Sasa ili na sisi vijana tuje kuwa na makanisa kama hayo makubwa na yaliyotulia, sio yale ya kuhangaika.
Kubwa na yaliyotulia. Lazima muwe.
Unajua ukipita vizuri kwa hawa wazee utawapata wanawashirika wa kudumu. Unanielewa? Sasa ili na sisi tuweze tuna mambo mengi ya kujifunza kwao. Tuna vitu vingi watakavyotueleza na kujifunza kwao. Sasa hii nafikiri ni ya kuiweka vizuri zaidi Meshaki. Tuendelee kuheshimu hawa watumishi wa Mungu wengine waliotangulia, lakini pia washirika waendelee kutuombea.
Umeongea mengi sana kupitia Masanja TV.
Jitambulishe kiujumla, unapatikana Morogoro sehemu gani, kanisa lako? Inawezekana mtu anayetazama Masanja TV yuko Morogoro na anahitaji kuja kusali, anahitaji muwasiliane kutokea hapa kwenye vitu ulivyoongea,
Kama vile ulivyosema, mimi naitwa Kevin Wambura, ni mchungaji wa kanisa la Maximum Miracle Center hapa Tanzania. Nikisema hapa Tanzania, maana yake hapa Tanzania tuna makanisa mengi ya Maximum Miracle Center, lakini bado tunatakiwa ku establish makanisa mengine. Lakini kwa sasa niko hapa Morogoro, Morogoro mjini kabisa, mjini kabisa Morogoro. Tunapatikana maeneo ya Mawenzi. Mawenzi ni eneo kubwa, ndio soko la kwanza hapa Morogoro. Yaani ndio mji mkongwe hapa Morogoro, Mawenzi sokoni. Mawenzi sokoni pale ukifika, ukiuliza mtu yote Maximum Miracle Center, hata madereva pikipiki wa Msamvu, ukifika ukiuliza tu kwamba na jamani pelekeni Maximum. Tunashukuru Mungu ni kanisa ambalo liko kwenye masikio ya watu sana. Kwa hiyo watu wengi wanalifahamu. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kufika katika kanisa letu au katika huduma yetu, make sure kwamba anafika Maximum Miracle Center.
kuwasiliana na wewe.
Lakini vile vile wanaweza wakatupata kwa namba hiyo ya simu. Kuna wengine wanatutazama kutoka nje na wengine hapa ndani. Unaweza kuanza kwa +255 766 750 693. Narudia tena. Unaanza na +2, ngoja niseme kwa Kiswahili sasa. Unaanza na +255 766 750 693. Hiyo ni namba. Lakini kwa wale ambao wako Tanzania tunataka kutumia hii, mnaanza na 0766 750 693.
Akaunti za Instagram, Facebook.
Yes, Calvin Wambura, Calvin Wambura, Calvin Wambura. Zote.
Masanja Television, we do gospel.